Na mambo ni vipi mtazamaji, popote pale ulipo duniani, shukrani za kutosha sana zikufikia hapo ulipo, na kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed, na hii itakuwezesha kuwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Sasa mara baada ya kuwa shirikisho la soka barani Afrika CAF limetangaza makundi ya klabu bingwa barani Afrika, hali kadhalika upande wa shirikisho. Sasa Simba Sports wenyewe wamepangwa kundi B, ambapo wapo na Wydad Athletic Club kutoka pale Morocco, pamoja na ASEC Mimosas kutoka Cote d'Ivoire, bila kusahau Jwaneng Galaxy kutoka Botswana. Sasa mara baada ya kuwa kundi hilo limetajwa, kama kawaida mwekezaji na mfanyabiashara Mohamed Dewji ameweka wazi msimamo wake kwamba bado lengo lake ni lile lile, kutaka kuiona Simba Sports siku moja ikichukua kombe la klabu bingwa barani Afrika, na kwa hivyo sasa mipango yao ni kuanzia hatua ya nusu fainali kwenye michuano hiyo, na hata kulingana na kundi ambalo wamewapanga timu pinzani ambazo wamepangwa nazo kwenye kundi B, bado wanaamini kwamba wanayo nafasi ya kupenya kwenda hatua ya robo fainali na hatimaye hatua ya nusu fainali. Mohamed Dewji anaamini Simba wana kikosi bora ambacho kina uwezo wa kushindana kimataifa, na uzuri zaidi ni kwamba wanayo experience ya michuano hiyo. Kwa hiyo hawaendi kushuhudia au kushiriki tu, bali wanakwenda kushindana. Nikwambie tu kwamba msimu uliopita Simba Sports walishia tena hatua ya robo fainali ambapo walitolewa na Wydad Athletic Club ambayo wamewapanga nayo tena kwenye raundi hii tena, kwa watakutana nao miamba hawa wa soka kutokea pale nchini Morocco. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Simba kama watakuwa wamejipanga vizuri, basi wanaweza wakafika mbali. Pia habari njema kwa wanasimba ni kwamba hatua ya makundi tayari golikipa wa Simba Aishi Manula atakuwa amerejea kikosini moja kwa moja kwa ajili ya kufanya kazi yake kama golikipa na kuongeza nguvu kwa magolikipa waliopo hivi sasa, kwa maana ya Ayoub Lakred, hali kadhalika Ali Salim. Kwa hiyo Simba kwenye goalkeeping watakuwa na uhakika wa kuwa na magolikipa wote watatu wenye experience kubwa.